Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya rabbal alamin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin birahmatika nastaghith. Ama ba'd, darsa ya leo inshallah tutapitia mbio mbio aya 75 tulisoma jana, alafu tutaendelea na 76 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul man kana fi dhalalati falyamdud lahu arrahmanu madda hatta idha ra'aw ma yu'adun imma al'adhaba wa imma as-sa'a fasayalamuna man huwa sharrun makana wa adhafu junda. Na tumesema aya hii, qul, sema ya Muhammad, na uambie, man kana fi dhalala falyamdud lahu arrahman madda, walio katika upotofu basi Arrahman mwingi wa rehma atawapa muda wa kutosha, atawapururia madda, mpururio mrefu kweli, muda. Madda ndo muda, sisi tunasema kwa Kiswahili madda, yani kuvuta zaidi, kutanua zaidi, yani kupoa muda zaidi, madda. Kama mtu akwambia mud yadaka liusafihuka, mud yadaka, yani nyosha mkono wako, unyoshe. Kujaa kwa maji anapojaa anasema mad, mad wal jazar, kujaa na kukupwa kwa maji mad. Kwa hivyo wal ardha madadnaha, na ardhi tumeitandaza, tumeipanua. Kwa hivyo mahali falyamdud hapa anampa muda, madda, falyamdud lahu rahmanu madda, anampa muda wa kutosha, anampururia vya kutosha, na kheri zinakuja na uongofu unashuka na maelekezo anapata mtu huyo, lakini hataki kuamini, kichwa mchungu. Man kana fi dhalala, basi na fa hii fa basi na ampe Mwenyezi Mungu muda pia, sio akasema basi japoa time ya kutosha mimi ya kufikiri. Falyamdud lahu rahmanu madda, atampa muda mrefu wa kutosha, lakini ndo hataki kuamini, yeye katika upotofu tu, fi dhalala. Sasa huyu mtu au watu hawa, hata idha raau mpaka wayaone waone nini, ma yuaduna, yale walioahidiwa kwamba yatakuwa hivi, asitaka kuamini adhabu inamsubiri, moto mkali. Hata ma yuaduna ataambiwa nini? Atayaona, waraau, wataona ma yuaduna, yale walioonywa kwamba haya ndio nakusubirini ikiwa hamtaki kuamini. Wakishaona tena, kama si hivyo, ima aladhaba, itakuwa katika adhabu ya kupata duniani, ikiwa katika vita, ikiwa katika jambo lolote, masaibu yakimfika, madhara yakimfika duniani, akaondoka duniani, ima aladhaba wa ima saa. Kama si hivyo basi hata hivyo anapuruliwa vya kutosha mpaka arudi kwa muda wake. Siku ya Kiyama, kwa wale wanaoishi mpaka dakika za mwisho za ulimwengu, itakuwa tena Kiyama takiona zalzalat saa, mtetemeko wa ardhi ataona siku ya kila kitu kitapoharibika haribika, hakuna kinachobakia, si ardhi, si milima, si bahari, si chochote, kama zilivyokuja katika aya mbalimbali, idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat, idha samaa inshaqat, na nyinginezo za kuelezea yale mambo ahwal, yale mambo mazito yatakayotokea siku hiyo. Ardhi yote itabadilishwa hii, mbingu zote zitabadilishwa, hakuna tena, ulimwengu wote utatoweka na mbingu zake, hakuna ila huko tu eneo la pili huko kabisa, hilo jannatul khuld au moto wa milele, waliyadhu billah. Allahumma ja'alna min ahli janna. Kwa hivyo hapa hata idharau ma yu'aduna ima aladhab, pengine katika vita kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vita vya Badr, wakapata adhabu, wakafa waliokufa, vigogo vya Makureshi vikatoka, watu 70 wakafa na 70 wakatekwa mateka katika vita vya Badr. Lakini Mwenyezi Mungu anasema kama utayaona mengine hapa au mengine au natawafayannak, tutakufisha, utakuja kuona mambo huko siku ya siku.
Namna gani wasiokufata baada ya kuondoka wewe wakapinga wakawazuilia watu njia ya haki, basi tutakuja kuona baadaye. Fasayalamuna, hapo tena ndo watajua wao si wanajifanya jeuri, wao ndio wenye nguvu, wao wana silaha kila aina, wao wana power ya kuwa control watu watakavyo, nchi watakazo. Basi ikiwa ni hivyo fasayalamuna, wana cheo kikubwa sasa Siku hiyo fasayalamuna, wataona man huwa sharru makana, yupi atakayekuwa katika mwenye makao mabaya, wa adhafu junda, na yupi atakayekuwa mwenye nini, mwenye jeshi lilokuwa dhaifu kabisa mbele ya jeshi la Allah. Mwenyezi Mungu jeshi lake kubwa sana. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua askari wa Mwenyezi Mungu ila mwenyewe tu. Walillahi junudu samawati wal ardh, walillahi junudu samawati wal ardh wa kana Allahu azizan hakima, kama ilivyokuja katika sura Fath. Mwenyezi Mungu ni jeshi lake la mbinguni na ardhini, na Mwenyezi Mungu mwenye nguvu zisizoshindika na kila kitu hufanya kwa hikma iliyokamilika kabisa, azizan hakima. Sasa tunasema hapa aya kama hii iliyokuja hapa wallahu azizan hakima, man huwa sharru makana wa dhaifu junda, hata idha raau ma yuaduna, hata idha raau ma yuaduna. Unaona maneno haya katika aya hii ya 75, hata idha raau ma yuaduna, hata watapoona yale wanaoahidiwa yatakayotokezea. Ukenda katika surati Jini, hata idha raau ma yuaduna fasayalamuna. Hapa tunasoma katika hii hata idha raau ma yuaduna, ima aladhaba ima saa, imeingia ima aladhaba ima saa, lakini imekuja alafu fasayalamuna. Basi hapa fasayalamuna kitu gani? Man huwa sharru makana, atakuwa pahala pabaya kabisa, wa adhafu junda, na asiokuwa na nguvu, jeshi lake litakuwa askari wake dhaifu kabisa. Katika aya sura Jini, hata idha rau ma yuaduna, hamna ima saa, ima aladhabu ima saa, fasayalamuna, taona man adhafu nasiran wa aqallu adada. Man adhafu nasira, hapa kataja adhafu junda wa kukunusuru. Nani atakuwa dhaifu wa kunusuru? Asiweza kunusuru, bali hawezi kufanya chochote, yeye mwenyewe mtiifu mbele ya Mola wakati huo. Man adhaf, siku hiyo itapofika siku ya kusimamishwa mbele ya haki, fasayalamuna man, katika aya hii man adhafu nasiran, naye alikuwa dhaifu wa kukunusuru. Mnusuraji mwenye kunusuru atakuwa dhaifu kuliko yeye mwenyewe. Wa adhafu wa aqallu adada, aqal anakuwa na adadi ya jeshi kama la Mwenyezi Mungu. Nani atakamtetea ikifika wakati huo? Kwa hivyo aya hii pia imeeleza hapo namna gani kwamba huyu watu waliokuwa makafi na kupinga dini na kuendekeza matamanio yao na pumbao zao, majuto watakayoona siku watapokuwa dhaifu, hakuna kuwatetea, hakuna kuwapa nguvu, hakuna kuwa support kwa jambo lolote, kila mmoja ni dhaifu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapo ndo watapojua sasa, yaalamuna. Haya, tukitoka aya hiyo tunaingia aya 76. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun maradda. Naam, aya hii Allah anasema tazama, imetoka masala kwamba onyo kama hili kubwa lilotoka, halafu anaambia nini manufaa ya wale wenye kuamini ukilinganisha na hawa watu wanaopinga na kukataa na kuonywa kwa ukali kabisa, makemeo makali, matisho ya kutosha, ili nini? Wakiogopa kusimamishwa mbele ya haki waingie waamini, lakini hawataki. Je, walioamini? Wayazidu Allahu alladhina amanu, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na Mola subhanahu wa ta'ala huwazidishia uongofu wenye kushika uongofu.
Wenye kushika uongofu Mwenyezi Mungu anawazidishia. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw yaziduhum huda, anawazidishia hidayah, ziyadatul huda. Kule tunasoma katika sura Inna fatahna, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Hizi aya za special za Mtume Muhammad, atakufungulia, atakupa ushindi, atakupa kila kitu, nusra, yansuraka Allahu, yote haya, yansuraka Allahu nasran aziza. Halafu na wale waliokuwa pamoja, walladhi anzala sakinata fi qulubihim, huwa ni Allah alladhi ambaye anzala, amewashushia asakina, utulivu wa moyo, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, utulivu ndani ya nyoyo zao. Huwa alladhi anzala sakina fi qulubihim liyazdadu imanan maa imanihim, waliokuwa nayo, ili wazidishie imani juu ya imani waliokuwa nayo. Sababu nini sasa kuja aya kama hizi, walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, waliohtadaw, walioongoka wazidishia huda na akawapa taqwahum, cha Mungu wao, kama aya nyingine inavyosema walladhina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, au unasoma nyingine, ama Thamud, tazama mfano ama Thamud, kama kwenda katika Surat Fussilat nafikiri 17, Surat Hamim Sajda, wa amma Thamud fahadainahum, anakwenda kwenye kaumu ya Thamud tumewapa hidaya, lakini wao wametaka fastahabu al-ama ala al-huda, tumeongoa, tumewapa uongofu, lakini wao wakapendezea zaidi wapate nini? Al-ama, upotofu. Ama upofu, upofu, upotofu, ndo kufuru yenyewe hiyo. Ongeza tupoto basi, ni upofu na upotofu. Ama huwa al-kufr. Fastahabu, wakapendelea zaidi wapate nini? Wawe katika kufuru. Fastahabu, istihbab yani kupendelea kitu zaidi kuliko kingine. Fastahabu al-ama ala al-huda, walhuda huwa al-iman. Wakakataa, wakataka nini? Wakataka yastahabu al-ama al-kufr. Hawa basi faakhadhtuhum, faakhadhathum, ikawachukua, ikawabeba, ikawa nini, kuwachukua kwa nguvu nini, sa'iqa, sa'iqatul adhab, sio adhabu tu, yani sa'iqa kama kwamba piga umeme wa nguvu hivi au moto, moto adhabu huni wa kudhalilisha kabisa. Wao wametakabar kwa vile wanavyoamini wao, kutokuamini ndio kuamini kwao, kufuru ndio kuamini kwao, imani yao ya kufuru ndio kwa sababu wao wanajiona wako juu, wana kila kitu katika starehe za kidunia na nguvu za kidunia. Basi Mwenyezi Mungu anaacha adhabu alhun, adhabu ya udhalilifu na unyonge kabisa. Kwa hivyo hapa sa'iqat adhabi alhun. Kwa nini? Bima kanu yaksibun, wale walikuwa wakiachuma. Kwa hivyo hata tukija sasa hapa kwa hizi aya zote zilizotaja fahadainahum bayanna lahum alhuda wadhalal, fahadainahum manake tumewabainishia nini uongofu na nini upotofu. Fatin fahadainahum najdain, tukaonesha njia zote mbili ya uongofu na upotofu. Halafu kisha fateni mnataka i'malu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo. Kwa hivyo bimaana ziyadati alhuda ala alhuda, kwa maana moja, mfano Mwenyezi Mungu anawathibitishia wale walioamini katika imani yao waliokuwa nayo, la anawapa nguvu zaidi ili wasiregerege imani yao, wanahitajia kila, kwa sababu wakati mwingine nakuja masuala ya kishetani katika mtu. Hivyo kweli dini ipo kweli, hivyo kweli Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kweli, hivyo kweli Uislamu unakuwa haki. Sasa hao walikuwa matajiri, hao ndio wanaomiliki dunia, hao ndio civilized country, industrialized, walikuwa na mafactory na makila kitu, yani wanaunda si ndege si basi, hawa ndio kweli wako katika batili hawa. Na sisi hatujua chochote hayo kweli katika dini haki, shetani hakuachi. Lakini wewe kila ukisoma Qurani, kila Mwenyezi Mungu anakuthibitishia imani yako. Zadahum huda, anawazidishia huda katika nini? Yuthabbitu Allahu almu'minina ala alhuda, anathibitisha ya imani ili nini? Waondoe fikra zile, a'udhu billahi minash shaitani rajim, Kwa sababu nakwenda hivi imeumbwa na huyu na huyu, basi mwisho kaja kaumba Allah. Na nani kamuumba Allah? Swala hilo kubwa na kifika hapo, astaghfirullah, hivyo vilivyoumbwa vyote vilikuweko, wewe umekuja pamoja na vilivyoumbwa wakati ulikuwa hakuna kitu, wala mtaku shay'a. Sasa wewe tazama, sasa ulikuwa husi kitu, Mwenyezi Mungu akaamua kwamba sasa hivi nitaumba ulimwengu, nitaumba binadamu, nitaumba viumbe vyote, akaumba. Na kama hutaki, tazama dalili, ishara zote zilizokuwa around you, tazama kila kitu, tazama kila aina kinyama, kila aina kiumbe kuanzia binadamu, wanyama, ndege, samaki, wadudu, kila aina viumbe unaoviona, usioviona, ma microbes na ma germs na manini yote, tazama. Halafu tazama utukufu wa Mwenyezi Mungu, tazama nenda kutoka kwenye vidogo nenda kwenye vikubwa, tazama mbingu, tazama nyota, tazama ulimwengu, halafu utasema vyote vimekuja wenyewe tu hivi bure, eh? Hawezi kuwa. Sasa wale kila mtu akisoma aya za Qurani zinapeleka kwenye hidayah, yaziduhum fi tathbit, katika idha yanzilu ayat ambayo inakuwa sababu ya ziyadati lyaqin. Inaposhuka aya zinakuwa hizi aya zinamzidisha yaqin wal iman, yaziduhum imanan wa yaqinan. Kwa watu wanaona kwamba Mwenyezi Mungu hawachi mkono mumin, hasa mwenye ikhlas katika imani yake, anamzidishia yaqini ili nini? Apende zaidi kumwabudu Mwenyezi Mungu na kumwogopa na kumnyenyekea na kutekeleza kila analoamrisha na kujiepusha na kila analomkataza. Hivi ndio nazidi wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Sasa alladhina ihtadaw huda, alladhina ihtadaw huda vipi? La, anza mwanzo, anazidishia wayazidu Allahu alhuda, anazidishia hidayah. Nani hao? Alladhina ihtadaw. Kwa hivyo moja imekuja mwisho, ujue zimekuja ihtadaw huda pamoja. Wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, wayazidu Allahu huda lilladhina ihtadaw, ndio maana yake yani. Halafu ikisha baada ya kutoka katika kipande hichi, wayazidu Allahu alladhina ihtadaw huda, na Allah subhanahu wa ta'ala huwazidishia uongofu uongofu huo wenye kushika uongofu, usiregerege, usiokaregea. Yazidum huda ala alhidaya, ili nini? Isiregee. Sawa eh? Kwa hivyo hapa yaziduhum, zinashushia aya kama tulivyosema, ziwe ndio sababu ya kuwazidishia yaqini na iman, kuwa thabit katika imani yao eh? Walladhi anzala sakinata fi qulubihim, kama tulivyosoma aya sasa, inna fatahna, anashushia utulivu, utulivu wa moyo, utulivu wa kujua kwamba yuko katika njia haki, yuko katika njia haki, na kujisogeza kwa Mola wake kwa ibada ili amzidishie imani. Kwa hivyo hii inakuwa sababu fi ziada iman na kuwa na yaqini eh, inakuwa kama sema alladhina ihtadaw ila taa, alladhina ihtadaw ila taa, wakatii kama ipasavyo. Wa huda inakuwa ile anazidisha huda mpaka akawapa na janna, kama hata nikasema huda huwa janna, huda huwa nini? Aljanna. Walbaqiyatu salihat, walbaqiyatu salihat, unakuja sasa na mema yenye kudumu. Albaqiyatu yenye kudumu, alsalihatu yale mambo yalikuwa salih ya mema mazuri, mambo mazuri. Albaqiyatu salihatu khairun inda rabbika, ni bora mbele ya Mola wako. Khairun mini maanake hapa inda rabbika, khairi mbele ya Mola wako, inda rabbika, kwa Mola wako utapofika siku hiyo. La, maanake malipo yake. Baqiyatu salihati yana malipo eh? Walbaqiyatu salihatu ni bora katika malipo mbele ya Mola wako. Inda rabbika thawaban, ndio kwa maana ikaja neno hapa khairun thawaban, khairun inda rabbika thawaban, bila hata ukisoma thawaban, khairun inda rabbika utajua mwenye thawaban, lakini tena akakutilia neno thawaban kwamba thawabu zake ni bora utapata kile unachokifanya. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin Tajiduhu inda Allah, chochote mlichokitanguliza katika jambo la kheri, wewe fanya tu, ushapeleka wewe, ushatia katika akaunti yako. Kama unapokwenda benki, sio unahangaika ndio ukapeleka pesa ukahakikisha imeingia hizi milioni 1 imeingia, imeingia 200,000 imeingia. La, wewe unaona hakika akaunti yako iko open wewe daima, wala haina wasiwasi. Kila kizidi huda na yaqeen na iman, chochote kifanya kheri, hata dogo asokuwa na mtu kabisa, bila wewe na Mola wako tu. La khairu inda rabbika thawaban. Wa khairu maradda, pia akasema wa khairu nini maradda. Maradda maana nini? Maradda neno asli ya neno marejeo, kurudi, sio? Yaani kwako wewe itakuwa nini maradda? Marejeo ya watu wote kwenda kwa Mola wao, kurudi mbele ya haki na kukaa peponi milele. Khairu maradda, khairu ya pepo na pale tutakwenda kukaa inshallah katika khairu inda rabbika thawaban, na ubora wa kurudi kwake, marja'an inda Allah, kwa kurudi kwako kwenda kwa Mola wako, khairu maradda. Kwa hivyo ikiwa maradda bimaana kurudi kwa Mola wako, naam, hiyo maana moja. Khairu inda rabbika nini? Maradda. Maradda bimaana nini? Mwisho wako mwema utakuwa wa kurejea kwa Mola wako, na hali una thawabu za kutosha za kupeleka pahala pa kheri kabisa kabisa. Mwisho mwema, khairu marada, mwisho mwema. Na khairu marada arraddu ala nini? Ala amiliha, maraddu atakarejeshewa yule aliyetenda amali bithawab, na reward atakayepata thawabu, malipo yake ndio. Lakini kuna jambo nyingine kwamba khairu marada, kile unachokifanya utashuka umerudi kwa Mola wako kwa uzuri kabisa, na wewe unafurahi, utasema haum iqra'u kitabia, anajisifu mwenyewe, katokea fasi skuli, mtoto baba baba, tizama cheti changu hichi, shahada yangu imetokea fasi, kinyume na yule aliyotokea 40. Anakuja nyumbani na chana chana, anaingia kwa kificho kificho, huyo anaingia chumbani anajificha, njoo wewe, hujapewa nini? Iko wapi shahada yako? Bado hatujapewa sisi. Anaficha kumesha, anaona tabu, anaona haya, anaogopa. Sikatokea tori tiro, hawezi kumkabili babake wala mamake kumwambia. Lakini yule khairu marada, yule anarudi nyumbani mbio, kheri yake kwamba hataki hata kula siku hiyo. Baba baba mama, tazama imetokea fasi, imetokea pili, nimepasi vizuri. Khairu marada. Sasa hiyo kizama yale malipo ya tabu yake alikuwa akifanya katika kusoma mwaka mzima, anaona khairu marada. Au ikiwa anaona zile nini athari ya kazi aliyoifanya ngumu, unaona thawabu zake hizi, unaona malipo yake, ikiwa ni malipo au ikiwa pahala penyewe marada, pahala pa kurudia wapi marejeo yake nyumbani kwake itakuwa pepo. Kwa hivyo inaweza kwa maana hii au maana hii. Kwa hiyo khairu marada, kwa hivyo marejeo au kurudi kwake, khairu marada maana ni anarudi penye amani, penye usalama. Ataambua salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Hakuna adhabu, hakuna kuogopa, hakuna vitisho. Khairu marada, au sio? Kwa hivyo zote zinakuja maana nini? Khairu marada, marejeo yake yatakuwa mazuri ya kheri mwenye kufanya hivyo. Kwa hivyo alladhina ihtadaw, Mwenyezi Mungu hawachi hivi hivi wakapotea. Zadahum imana wa atahum taqwahum huda, zadahum huda, anazidisha huda hata nini iwahimize katika kufanya albaqiyatu salihat, mema mema, ili ni yabakie yadumu. Chochote unachokifanya. Nini kimebakia katika mbuzi wetu? Chote kimekwenda, tushakia, imebakia bega tu. Akaambia la, chote ndio kimebakia, ila bega tu ndio tupotea. Hii jawabu ya nani? Mtume Muhammad. Sasa anaambia nani? Anaambia Bibi Aisha siku alipochinja mbuzi akagawa akabakisha nini? Hicho ndio anachokipenda Mtume, anachopenda moyo wangu, namwekea sehemu ya bega illa alkatif. Akaambia rahat kullu illa alkatif. Akaambia la bal baqiyat kullu baqiyatu salihat zabakia ila katif ndio tutakwenda tutakula, tutatoa chooni, alafu lazima kwisha. Hii hatujapata kitu ndani yake. Tumepata nini?
Tumepata ile kwamba tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwamba ukila wewe usikae na njaa ni katika ibada. Chochote unachokifanya ni ibada. Binadamu ameumbwa lilibada, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liyabudun. Kwa hivyo ibada, kila utekelezaji, Mwenyezi Mungu sikasema kulu washrabu wala tusrifu, kuleni na mnywe msifanye israfu. Hii katika kula umetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, usifanye israfu, usile hichi kibaya, usifanye hivi, umejitenga, utaki ulevi, utaki nguruwe, utaki nini. Kwa nini? Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu kakuamrisha. Hii ni ibada. Kwa hivyo chochote kile kinakwenda katika nini? Katika ibada. Hata kumwingilia mkeo ni katika ibada, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila kitendo chokifanya wewe ni katika ibada, madhal katika taa ya maelekezo Mwenyezi Mungu na vile alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu kinaenda bure bure, kila kitu na thawabu yake. Naam, kila kitu kuna thawabu yake. Haya, alafu hapa walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun marada. Wallahi nilikuwa nataka tuanze japo hii aya kidogo, lakini nitaiacha kati, itakuwa haina raha. Kwa hivyo wacha darsa hii. Afaraita alladhi kafara biayatina wa qala lautayanna mala walada. Kuna kisa behind it, nyuma yake cha Wail na Al-As ibn Wail na Khabbab ibn al-Arat. Taban ningelipendelea iwe maelezo yake special. Kesho inshallah tutakuwa na darasa na kesho na mtondogo mpaka tupo kwa tayari inshallah, niko katika safari. Kwa hivyo inshallah tutasimama hapa biidhnillah. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.